Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu na akajaa hasira juu ya Nahashi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unamhitaji Roho wa Bwana. Akamjia kwa nguvu. Na alipomjia kwa nguvu akatangaza akasema, hakuna mtu atakayeng'olewa jicho hapa. Kesho Bwana ataleta wokovu juu ya Israeli. Haleluya.
Amen.
Hakuna wakufa. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa nguvu ameshuka juu ya Sauli. Unatetemeka, unalia, una hofu, unakimbizana na maisha kama vile Mungu wako hayupo, kama vile Mungu wako alishazikwa zamani. Kwa nini? Sauli anasema Roho wa Mungu akaja juu yake na akajawa na hasira. Nani mchana wa leo anasema, mchungaji, mimi nitakuwa na hasira juu ya dhambi, juu ya uovu, juu ya unyonge? Nani mahali hapa anasema mimi niko tayari Roho wa Bwana aje juu yangu? Maana Roho wa Bwana akija juu yako, nguvu zitakujilia, ushindi utakujilia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hivi unakuja kanisani kufanya nini kama sio kulishwa na kujazwa na nguvu? Unajua hatiji hapa ili nionekane kwa mchungaji, nionekane kwa wazee, nionekane kwa vijana. Kama motive ni hiyo, basi utaingia kanisani mnyonge, utaingia kanisani na madhambi, utarudi na madhambi yako, na utaendelea kukandamizwa na kushindwa na kuvurugwa. Alafu ili kanisani litaonekana tope, ili kanisa mbele ya jamii tope. Kwa nini? Tumezikosa nguvu za Mungu. Tumezikosa nguvu za Mungu. Sauli akasema hapana, imetosha. Huyo Nahashi hawezi kuwang'oa macho yenu. Kataa kung'olewa jicho na shetani. Kataa kusekwa na shetani dhambini.
Amen.
Kataa kumpigia magoti shetani. Sema mimi ni wa Mungu na Roho Mtakatifu akujilie. Sijui nasema na mtu hapa.
Amen.
Nasema na mtu hapa. Visichana visichana hivi, vivulana vivulana. Utaishije na usichana wako na uvulana wako bila nguvu za Roho Mtakatifu? Hao. Hivi kweli wewe unaweza ukajidai mbele ya ulimwengu unavyokutazama na Mungu alivyokuumba na uzuri huo, na wewe kijana uzuri huu unatembea kama kimalaika fulani. Nani ambaye hataacha kupiga miluzi? Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili kupigana vita hiyo na kushinda. Haleluya.
Amen.
Hivi wokovu jamani si wa mzaha. Eti mimi nimeokoka. Njoo ukemee pepo na kaa mbali. Kwa nini unaogopa kukemea pepo? Kwa sababu unajijua. Hauko salama huko ndani. Hauko salama. Lakini Sauli, maneno ya Mungu, Roho wa Mungu akamjilia kwa nguvu. Akawachukua wale ng'ombe zake aliokuwa nao, akatangaza akasema, yeyote asiyekuja pamoja nami nitamfanya kama ng'ombe hawa ninavyowafanya. Akawachinja, akawakatakata vipande, akawatuma maaskari wake wapeleke nyama za ile ng'ombe, za wale ng'ombe Israeli yote, ikiwa ni ishara na tangazo la kwamba yule atakaye kuwa mwoga kusimama nyuma yangu tupigane na huyu Nahashi atachinjwa kama ng'ombe hawa. Na mimi nataka nitangaze, asiyetaka kuwa nyuma yangu. Mwambie mwenzako asiyetaka kuwa nyuma ya mchungaji.
Asitaka kuwa nyuma ya mchungaji.
Sauli akasema asiyefuatana nami tukaenda vitani kwa huyo Nahashi na kumwangamiza, basi huyo atachinjwa kama ng'ombe hawa. Angalieni nyama hizo zinazogawiwa Israeli nzima, ndiyo taarifa ninayowapa. Watu wote wakasema, oho, tutakuwa nyuma yako. Inamaanisha nini kuwa nyuma ya? Maana yake na wao wajae Roho Mtakatifu wa nguvu kama Sauli. Huwezi ukaenda vitani kushindana na shetani hujajaa Roho Mtakatifu. Maandiko yale tuliyosoma kama tungealimalizia Anasema Sauli akaondoka siku ya kesho akaliendea jeshi la Waamoni, huku Roho wa Mungu amejaa ndani yake kwa nguvu na hasira ya Roho Mtakatifu iko juu yake. Akasambaratisha jeshi la Waamoni, akawaua, hakubaki hata mmoja. Natangaza hivi, unanisikia?
Amen.
Natangaza hivi, asiwepo mtu asiyekuwa nyuma yangu. Haleluya.
Amen.
Tumezungukwa na jeshi, tumezungukwa na vita, tumezungukwa na maadui. Maadui watu na maadui nguvu za giza. Hivi una habari wewe? Eh? Asiyekuwa nyuma yangu afanywe nini jamani? Sijasema bado afanywe nini, na sitasema, ila umepata mfano. Sauli alikata kata ng'ombe, alichinja, na akasema asiyetaka kuwa nyuma yangu basi atafanywa hivi. Bwana tusaidie tunapomaliza mwaka huu, mwezi wa 12 unaokuja, kanisa libadilike.
Amen.
Kila mmoja aonyeshe kuwa anampenda Mungu na nguvu za Bwana ziwe juu yake. Habari ya kuhesabu ibada, leo upo, kesho haupo, Jumatano haupo, Ijumaa upo, Jumapili mbili umerusha, alafu wewe ndiwe utatobolewa jicho, utang'olewa jicho lako, utauza vitu vyote ulivyo navyo na utapata hasara kubwa. Ni lazima tubadilike. Nasema ni lazima tubadilike
Amen.
kama tunataka kuwa washindi, na hatutabadilika isipokuwa Roho wa Mungu atujie juu yetu kwa nguvu. Ujumbe wangu haujaisha na sijamfikia mtu mwenyewe sasa ambaye nilitaka kumsema sana, Samson. Wiki ijayo tutaendelea na Samson. Utamuona huyu Samsoni, mnadhiri wa Mungu aliyezaliwa kimuujiza na kwa maagizo ya Mungu kwamba kileo kisipite kinywani mwake, unajisi wowote usionekane maishani mwake. Utamuona akiwa amejaa nguvu za Mungu, mambo aliyoyafanya. Nataka hayo yatendeke ndani ya kanisa letu hata kabla mwaka huu haujakwisha. Tuwaone akina Samson, tuwaone akina Sauli, tuwaone akina Paulo, tuwaone akina Petro, tuwaone akina Debora, tuwaone washindi.
Amen.
Habari za kujivuta na kulegealegea zimekoma mwezi huu wa 11. Bwana atakwenda kufanya jambo jipya ambalo halijawahi kutokea kwa sababu ya kitu kimoja tu, kwa sababu ya nguvu za Mungu zikiwa juu yetu. Roho Mtakatifu, naomba usimame. Naomba usimame. Hujajazwa na Roho Mtakatifu, naomba uje hapa mbele. Umejazwa Roho Mtakatifu 2 3 huko nyuma, naomba uje mbele.